Watu wengi kwenye maisha wanatafuta vitu kwa ajili ya watu wanaowapenda, hasa familia. Na linapokuja swala la mwanaume na familia yake, huwezi kumwambia lolote. Mwanaume ni mtu anayependa sana watoto wake kuliko hata kitu chochote. Karibu katika sehemu ya 18 ya simulizi ya Tuacheni Afrika Yetu, ambayo inaendelea kutupa masimulizi ya maisha ya Kamanda Adjutant Sergeant Yasini Osinga na jinsi gani ameamua kuya sacrifice maisha yake kwa ajili ya familia yake. Mwandishi wa simulizi hii ni Ahmed Jiriwa. Anapatikana kupitia namba za simu 0769 80 52 51. Simulizi Club tunapatikana WhatsApp kupitia 0743 21 75 23. Mimi ni Fadhili Kirundwa, na sasa tuendelee na simulizi yetu. Kila jambo huja na kupotea. Niliumia lakini nilizoea, kwa kuwa wenzangu wale japo walinizidi sana kwa vyeo, lakini tuwapo uwanja wa vita walijihusisha na kuwa sawa na mimi. Walao hili lilinifariji sana, lakini nao baadaye walikuja kubadilika na kunipelekesha sana, huku wakinitaka niwe mbele zaidi ya mapambano hata kama kuna hatari ya kifo. Sikujua kama ulikuwa ni mpango wao wa kuniangamiza ama la. Walijua nilikuwa hatari sana na mwenye misimamo mikali. Sikutaka kuyumbishwa, lakini pia sikuwa mwoga wa kuyakabili mapambano hata kama lijaa hatari ya kifo. Sijui kwa nini sikuonekana. Hata hivyo haikujalisha. Nilipambana huku nikiwa na imani kwamba napambania taifa langu. Sasa vipi hili la kutakiwa kuingia kwenye hatari tena nikipewa askari wachache tu wa kuongozana nao? Lilinifikirisha sana, hata likafikia hatua ya kuninyima usingizi kabisa. Hili lilinitesa kwa muda mrefu na liliniumiza sana baada ya wale makamanda wenzangu ambao tuliishi kama marafiki kufikia hatua kunitenga kabisa. Nilikuwa mwanajeshi mpweke sana. Nilipoteza ari ya wanajeshi wangu kiasi kwamba nilitamani kufa. Hali ya mawazo moyoni mwangu ilipozidi kuniandama, nilifikiria uamuzi wa kutaka kuacha kazi. Niliandika barua kuomba kuacha kazi. Sikupewa hiyo nafasi. Nakumbuka siku moja nikiwa nimelala usiku nyumbani kwangu, nilivamiwa na watu nisiowafahamu na kutekwa huku nisijue mahali ninakopelekwa. Asubuhi kulikopambazuka, nilijikuta kwenye kambi ya jeshi. Nilifahamu. Nilikaa kwa muda nusu saa tu, ndipo nilipomwona mmoja wakuu akija na kuniuliza ni nani ambaye amenitaka niache kazi ili anitumie. Eti ile nayo ilikuwa ni kesi. Yaani kuamua kuacha kazi mwenyewe napo ni shida. Kwa nini? Mimi ni nani kwenye taifa hili kiasi kwamba sina haki ya kuamua? Wewe ni mwanajeshi, tena mwanajeshi hatari sana. Natumainiwa kwenye kikosi tegemezi cha kupambana na waasi. Kukuacha wache kazi kabla ya umri wako wa kustaafu, hiyo ni hatari kubwa kwetu na taifa hili. Tunaamini kipo kikosi ama kundi la waasi imeona uwezo wako na wanataka kukutumia kwa ahadi ya vinono. Nataka kujua, alisema mkuu wangu. Sina chochote wala kundi lolote linalonisukuma ndani yangu. Nikiacha kazi najitoa kabisa kwenye masuala ya jeshi. Nitaishi kama raia wa kawaida, nikifanya biashara zangu nitakazozianzisha. Nilipojibu hivyo, mkuu wangu aliondoka. Nilikuja kutwaliwa na kuswekwa kwenye chumba cha giza na kuachwa humo kwa masiku mawili bila kula wala kunywa. Alipokuja tena aliniuliza, amuzi lako la kuacha kazi tumelikataa. Kwa kosa hili la kutaka kukiuka maadili yako ya kazi, ulikuwa ufungwe kwenye gereza la jeshi kwa mwaka mmoja, kifungo chako kiambatana na mateso makali. Lakini adhabu hii pekee haitoshi. Sio ombi bali amri. Utarudi kikosini. Tunalijua hitaji lako, hivyo tutalifanyia kazi. Kama uking'ang'ania kuacha kazi, maana yake uko tayari kupoteza maisha. Sawa? Vilikuwa ni vitisho vikubwa sana kwangu. Sikuogopa, niliusimamia msimamo wangu, lakini yule kiongozi wangu alijishusha na kuniambia, Kamanda Yasini, mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega. Nina imani utafurahia kurejea tena kwenye kikosi chako. Kwa kauli hii ya mkuu wangu, niliona hakuna sababu ya kuendelea kupinga, nilikubali. Nilirejea tena kikosini nikiwa sina ari kama mwanzo, lakini nilifanya kazi kwa weledi, ingawa wenzangu waliendelea kunionyesha dharau na kunipeleka watakavyo.
Hali yangu kiafya ilibadilika sana. Nilikonda. Nilikuwa mtu wa kufanya mazoezi ya mara kwa mara, lakini niliacha na kuwa mtu mjinga nisiyetamani kuishi. Hali ilipofikia hivyo, nikapanga kujipiga risasi na kufa kabisa. Niliona bora nijiue kuliko kuendelea kuishi kwenye familia na dunia ambayo haina usawa. Nilitaka kujiua kwenye uwanja wa mapambano ili nionekane nimeuawa na waasi. Wakati nikiwa naisubiria siku hiyo ya hatima yangu, yani siku ya kupangiwa tena misheni ya kwenda kupambana na makundi ya waasi, nilipokea wito ofisini kwa yule mkuu wangu aliyesema atakuwa nami bega kwa bega. Nilipoingia ofisini kwake, kwa mkuu wangu, alinitazama kwa kitambo kifupi cha ukimya, kisha akaniambia, na kubadilisha kitengo Kamanda Yasini. Wakuu wenzangu wamegoma kabisa kukupandisha cheo na kuwa sawa na wenzako wale sita. Sipendezwi na unavyojihisi na kuona kama mwanangu, na namna unavyotengwa moyo wangu unaniuma mno. Sitaki kujua kama kuna ajenda ipo nyuma ya mpango huu wa wakuu wenzangu kukutaka usipande cheo. Nilichokiamua ni kwenda ngazi za juu kabisa kulieleza hili baada ya kuona umekata tamaa na pengine maamuzi yako yanaweza kuwa mabaya zaidi. Mkuu wangu alinyamaza. Nilikuwa nimesimama kikakamavu, nilimtazama mkuu wangu nikimwona mithili ya malaika. Yale ayasema yote yalikuwa nafsini mwangu. Nilitaka kujiua. Mkuu alinitazama tena usoni, kisha akaniambia, keti Yasini. Msikilizaji, nilikaa kwenye kiti cha mbele yake. Alishika kalamu yake akawa anaandika mistari isiyoeleweka kwenye karatasi moja nyeupe. Alinitazama usoni akaniambia, ngazi za juu zimeamua kukubadilisha kitengo. Sifa zako wanazijua na wanajua kuwa wewe ni mtu mwenye msimamo mkubwa, hivyo kuna kitengo kingine cha siri unapelekwa. Kuna vuguvugu si zuri ambalo wakuwa nalo. Kuna baadhi ya maafisa wakuu wa jeshi washirikiana na mawakala wa machafuko hapa DR Congo. Haliko wazi hili na sina hakika nalo sana, na ndio maana nimesema vuguvugu. Hili linaaminika na inawezekana hata wakuu wenzangu wamo kwenye mkumbo huu, na ndio maana hawataki wewe upande cheo, maana kupanda kwako cheo kutakufanya muwe sambamba na wale wengine wenye kazi zao za siri. Hili hawalitaki. Na ulivyotaka kuacha kazi, walipendekeza upigwe risasi ufe, lakini mimi na baadhi ya maafisa wenzangu tukapinga. Alinyamaza tena mkuu wangu, akavuta pakti ya sigara, akachoma moja, huku akinitazama usoni na kuiwasha kwa msaada wa kiberiti chake cha gesi kilichopo pale mezani. Jasho lilinitoka, sikuamini nilichokuwa nikikisikia. Wakati tafakuri nzito zikiwa zinazidi kupambana ndani ya ubongo wangu, mkuu wangu akaendelea huku akipuliza moshi mwingi wa sigara juu. Wakuu wanataka ushirikiane na wapelelezi utakaounganishwa nao ili kulipeleleza jambo hili. Alivuta tena sigara yake, akameza moshi na kutoa mchache kwenye matundu ya pua zake. Kitengo hiki kina mshahara mnono utakaozikamilisha ndoto zako za kimaisha. Ila ni kitengo cha siri sana na kazi zake ni hatari, kwa kuwa unakwenda kuwapeleleza mawakala wa machafuko hapa nchini. Watu hao pengine ni wenye nguvu wanaopata msaada kutoka nchi za magharibi, hivyo itakupasa uwe makini. Yule mkuu alivuta sigara tena, kisha akatupa juu ya bakuli la majivu na mabaki ya sigara, akaiacha iendelee kufoka moshi. Akaendelea kusema, kuanzia leo hutavaa gwanda za jeshi mara kwa mara hadi pale itakapobidi. Kitengo chako kipya kinafanya kazi maalum za kijeshi, hivyo ikitokea hivyo huna budi kuzivaa, napo si lazima. Inategemea na misheni husika inataka nini. Kuna gari imefika hapo nje. Alinitazama nikiwa nimepatwa na mshangao, akamalizia, unatakiwa kwenda kwenye majukumu yako mapya. Alinyamaza akaendelea kunitazama usoni. Sikusubiri amri nyingine, nilitoka nikifuata hiyo gari, nikaingia humo na kuondoka. Huu ndio ulikuwa mwanzo wa maisha yangu kuwa hatarini.
Weledi wa kazi yangu uliniingiza kwenye hatari kubwa. Ni kweli kwa muda mfupi tulifanikiwa kugundua madudu mengi yaliyokuwa yakifanywa na wale wakuu wangu kama mkuu wangu alivyonielekeza. Nilifanya kazi kwa hasira na utendaji wangu mpya ulisababisha wakuu wale kutekwa na kuuawa kwa siri kwa sababu ya usaliti wao. Lakini hata wale wenzangu waliokuwa wakitumikishwa na wakuu wale kwa maslahi yao binafsi tulitakiwa kuwaua. Hivyo tulianza upelelezi wa kimya kimya na kugundua kila alichokifanya. Tulichunguza wanapokwenda kufanya vikao vyao vya siri, wanapokwenda kufanya anasa baada ya kulipwa pesa nyingi kwa udhalimu wao, mahoteli wanayolala na kujifaharisha kwa pesa nyingi walizonazo pamoja na sehemu za gharama wanazokula. Tulipopata hakika ya tulichopeleleza, ndipo siku moja usiku tulivamia kwa kila mmoja. Kazi ile nilifanya kikamilifu nikishirikiana na kikosi changu kipya. Kwa pamoja tulifanikiwa kuwatia nguvuni na kuwasambaratisha. Niliishi maisha mazuri kwa sababu ya mshahara, lakini pia kwa bakshishi nyingi ambazo huwa tunapewa kwa weledi wetu wa kazi. Sikushindwa kufanya starehe yote ile kwa kuwa pesa nilikuwa nayo. Hata hivyo, nilioa na baada ya muda nikawa na familia ya watoto wawili mapacha ambao kiukweli nawapenda sana. Sikujua kama weledi wangu ulikuwa ni mwiba kwa watu wenye nguvu ndani ya taifa hili. Sikujua. Siku moja nikiwa na rafiki yangu mmoja ambaye niko naye kwenye kikosi chetu cha siri. Nakumbuka tulikuwa tukifanya starehe kwenye ukumbi mmoja uitwao It's Ville Life Night Club mjini Bukavu. Walituibukia watu wawili tusiofahamu. Watu hawa walikuwa wazungu. Mmoja alikuwa mrefu, mwenye mwili mkubwa, wenye mazoezi makali, na mwingine akiwa na mwili wa kawaida mwembamba, lakini akiwa na sura mbaya iliyonuna wakati wote. Watu hawa walikaa meza ya karibu yetu, na alipoagiza vinywaji wote walikuja navyo kwenye meza yetu. Tulikuwa tukitembea na bastola wakati wote, hivyo tulitaka kujihami, lakini wakatutuliza na kutuonya. Msithubutu kufanya ujinga, maana hatuko peke yetu eneo hili. Kweli tulipotazama, tuliona watu tusiowaelewa wakiwa wanatutazama sisi wakati wote, huku baadhi yao wakituonyesha silaha zao viunoni mwao. Haikuwa rahisi kuwatambua kama haukuwa mzoefu wa watu wa namna hiyo. Wengine walikuwa wakicheza mziki kabisa, lakini wakiwa makini na sisi. Mwenzangu akatupia swali na kuuliza, mna shida gani na sisi? Walitueleza kila kitu wanachokifahamu kuhusu kikosi chetu cha siri, kuhusu uwezo wangu na matukio ninayofanya kwa lengo la kuharibu biashara zao. Kama tungekuwa na shida ya kuwaua, hakuna ambaye angeweza kufurukuta hapa. Sisi ni watu wenye nguvu na tunamiliki mtandao mkubwa. Kikosi chenu kimekuwa sumbufu na kina mpango mbaya wa kuiharibu biashara yetu hapa nchini, lilisema lile jitu likubwa. Nikawauliza, kwa shida yenu ni nini? Wale jamaa wakaniambia. Wakati huo mimi nawauliza, nilikuwa tayari nimeshabadilikwa na roho. Akili yangu ilianza kufanya mashambulizi na si kitu kingine. Lakini wale watu ni kama walijua dhamira yangu, hivyo walikuwa makini zaidi na mimi. Tunataka kukisambaratisha kikosi chenu ili tuendelee kufanya biashara zetu kwa uhuru, alisema yule mtu mkubwa. Nilipotaka kuuliza akakuzungumza. Lakini si chote. Nyinyi wawili tunawahitaji muwe watu wetu mtakao tupelelezea kila kitakachojiri kwenye mamlaka zenu. Ah, I see. Walinivuruga. Hakuna kitu ambacho sipendi maishani mwangu kama kuwa msaliti. Niliona ni bora kufa kuliko kusaliti taifa langu. Wale mabwana walikuwa makini sana na nahisi ni watu ambao walikuwa wanaijua saikolojia ya mwanadamu vizuri. Kwani nilipokuwa nikiwaza hivyo, yule mtu mkubwa alisema, tunaujua ugumu wa kukubali hili. Msio na wasiwasi. Tunawapa siku hii moja kutafakari, lakini kesho naomba tukutane hapa hapa kwa ajili ya majibu yenu. Walisimama. Yule mwembamba mwenye sura ya kununa wakati wote akawa ametupa mgongo, lakini huyu mwenye mwili mkubwa akatuaga kwa onyo kali. Kumbukeni, sisi ni watu hatari na wenye mtandao mkubwa, hivyo kamwe msifikirie kufanya ujinga wote. Aliondoka. Punde na wale watu wote nao ambao walikuwa hawaeleweki walipotea katika mazingira ya kustaajabisha. Msikilizaji, tulighadhabika tukiulizana nani hawa Biashara yao wanaifanya ni ipi? Wanataka nini kutoka kwetu? Hatukuwa na majibu ya kuridhishana. Tulikubaliana kitu kimoja kwamba hiyo kesho jioni ikifika tunahakikisha tunatoa jibu moja tu kwamba hatuko tayari kushirikiana nao, na baada ya hapo tunaripoti kwa wakuu wetu. Msikilizaji, usiku wa deni hauchelewi kucha. Siku ya pili jioni ikafika, nilitoka nyumbani kwangu kuelekea Etsville Life Night Club. Sikuwa na furaha kabisa, lakini nilijaribu kuificha mbele ya mke wangu, kwani sikupenda nione nikiwa sina furaha. Mara nyingi anionapo sina furaha, hali yangu anaibeba kama yeye na anakuwa mnyonge sana akinihurumia. Nilipofika Etsville Life Night Club, nilikwenda kukaa kwenye sehemu ile ile ambayo jana tulikaa. Nilikaa kwa muda mrefu bila kumwona mwenzangu wala wale watu hakutokea kabisa. Nilikaa pale nikinywa kinywaji hiki na kile katika namna ya kuendana na muda, lakini hadi anafika majira saa 4 usiku hakukuwa na mtu aliyetokea. Si upande wa mwenzangu wala wale watu ambao walitomba jambo la ajabu. Hatukuwa na kawaida kupigiana simu, hivyo niliamua kuondoka nikidhamiria kuonana naye asubuhi kazini kisha nimweleze kile kilichotokea. Sikufika mbali na ile klabu. Gari nyeusi ilitokea mbele yangu, kisha mlango ulifunguliwa na mitutu mitatu ya bunduki ikiwa usoni mwangu. Nilitaka kuchomoa bastola nikabiliane nao, lakini walikuwa na kasi kubwa mno. Walijipanga kwa utekaji ule. Nilishurutishwa kuingia kwenye gari na bunduki zikiwa zinanitazama, sikupinga. Niliingia kisha nikapapaswa na kupora ile bastola yangu. Nilivishwa mfuko mweusi kichwani ukiaziba macho yangu. Safari ya dakika 15 gari ilisimama, nikatolewa mkuku mkuku na kuingizwa ndani ya jengo nisilolijua. Humo nilitolewa ule mfuko na kuongozwa kwenye chumba kimoja ndani ya jengo hilo. Nilikuwa mwoga sana kwa kuwa mazingira yale yalikuwa yakinuka harufu mbaya mno. Harufu ya mizoga si mizoga, harufu ya damu iliyooza sijui ya nini ile. Kwa kweli niliogopa sana. Nilipofikishwa kwenye chumba, sikuyaamini macho yangu nilichokiona. Mbele yangu kulikuwa na rafiki yangu na mshirika mwenzangu wa kitengo chetu cha siri. Alikuwa ameteswa na sura yake ikiwa imevimba na mwili wake ulikuwa na majeraha yasiyoweza kutibika kirahisi. Swali la kwanza nikawauliza, kwa nini mnamfanyia hivi mwenzangu? Amekosea nini? Wale watu wakaniambia, huyo hatukuwa na shida naye. Uwezo wake ni wa kawaida sana, ila tulimpa nafasi ya upendeleo kwa kuwa alikuwa pamoja na wewe. Nafasi ya upendeleo amekataa kwa kuchukua hatua mbaya tusiyotaka itokee kwenye harakati zetu, alisema yule mtu mwenye mwili wa mazoezi. Sasa nilimfahamu kwa jina la Freddy Jidefo. Mtu nilikuja kugundua alikuwa ni hatari sana na hakuwa na roho ya kibinadamu hata kidogo. Ni maamuzi gani aliyochukua hata mkamfanya hivi? Mlikubaliana msiwaambie wakuu wenu hadi mtakapokutana na sisi na kukataa ofa yetu. Lakini yeye aliamua kukugeuka na kutaka kwenda kwa wakuu wenu kusema. Hakufanikiwa. Badala yake ameishia mikononi mwetu na tunamuua mbele yako ili kutoa onyo kwako na kwa wengine na mwingine yote atakayejaribu kunisaliti, alijibu Freddy. I see, yule mwenzangu aliumizwa sana. Sijui alikuwa akiadhibiwa kwa silaha gani, maana nyama za mwili wake zilifunuka kiasi cha kushindwa kutazama. Freddy aliposema anamuua mbele yangu hakuogopa. Alichukua chombo fulani hivi mfano wa kikombe chenye mkono mrefu mfano wa kata. Akawaamuru watu wake wamwandae vizuri mateka wao, anataka kumpa kinywaji maana hakuwa amempa chakula mateka. Wale jamaa walimfunga mwenzangu vizuri kiasi cha kushindwa kufurukuta kabisa. Walipindua shingo yake na hata sura yake ikatazama juu. Walimfunga pia akawa hivyo, kisha kinywani mwake walimvisha kitu fulani kilichokiacha kinywa chake wazi. Kwa namna alivyotegwa, ungeweza kusema ni mgonjwa wa meno anayetaka kusafisha kinywa chake au kung'olewa jino. Njaa yake haitaki chai, uji, juisi wala chakula chochote kile, bali mwenyewe amesema anataka kunywa tindikali. Alisema Freddy Jedefo tena kwa utulivu, utadhani anafundisha somo la mapenzi darasani.
Nilishtuka, nikataka kuruka kupiga kile chombo. Sauti za mitutu zilizotolewa salama zilisikika nyuma yangu. Freddy alimiminia mwenzangu kile kimiminika chote kinywani. Sitaki kusema nilishuhudia nini. Roho inaniuma hadi leo nikikumbuka kifo cha rafiki yangu Frank. Frank alipaparika kwa kitambo kifupi tu kama samaki nchi kavu mbele yangu. Haya mengine yaliyotokea baada ya ile tindikali kumiminika mwilini mwake, niacheni mimi. Ah, Freddy ni katili jamani. Wewe ni kamanda utakaye kuwa chini yetu, lakini ukiwa kwenye kikosi chako kipya, maana hiki cha sasa tunakiangamiza chote kutoa onyo kwa wakuu wenu, alisema Freddy ambaye alikuwa ajifuta mikono yake kwa kitambaa. Siwezi kufanya kazi na nyinyi makatili wakubwa. Siwezi kulisaliti taifa langu, siwezi kulisaliti taifa langu kwa nyinyi wezi wa rasilimali za taifa hili. Nilicharuka vibaya mno. Kama isingelikuwa ni kuzungukwa na ile mitutu ya bunduki, Freddy angeendeleza vizuri. Lakini Freddy hakuwa na wasiwasi, alizungumza na mimi kwa utulivu mno. Tunajua hilo lilikuwa jibu lako, lakini nitakushangaa sana ukiwa mzazi usiyependa familia yako. Najua hutaki kuwa msaliti wa taifa lako, Yasini, lakini hebu itazame familia yako kwa jicho la huruma. Hivi unadhani utaumia kiasi gani utakapoona mkeo akinyosha tindikali kama alivyokuwa rafiki yako Frank? Alinyamaza Freddy. Alivyokuwa akiongea ni kama alikuwa akisimulia simulizi ya punda wa dobi na simba mwenye njaa, taratibu sana, kisha aliendelea. Haya, acha mkeo, wanao wawili mapacha wale. Watoto wako ni warembo sana kama mama yao. Tutapiga hapo kama utajifanya huelewi kitu. Na si hapo tu, hata wewe mwenyewe utakufa. Lakini kwanza ukishuhudia familia yako ikifa kwa kifo kibaya. Nikawauliza, mnataka nini kwangu? Kifala kabisa niliuliza. Hata unashangaa. Ndiyo, ni kifala. Jibu nilikuwa nalo, lakini kwa nilivyovurugwa, awe wanangu, mke wangu, hawa ni viumbe ninawapenda sana. Hivyo ukitaka kunivuruga basi ihusishe familia yangu kwenye jambo la hatari. Nilisema hawa jamaa ni hatari na pengine walinipeleleza kwa muda mrefu pasipo mimi mwenyewe kujua. Walifanikiwa. Nilikubali kuwa chini yao. Kukubali kwangu kukawafanya wafurahi sana na wakaniahidi kuwa watanilipa pesa nyingi kila mwezi kwa kazi hiyo. Baada ya makubaliano na GD4 alinipatia kidonge kimoja akinitaka nikinywe. Ninyi ni waongo kumbe? Mnataka kuniua kwa sumu? Nilimuuliza JD4. Akaniambia, tungetaka kukua tungekuwa kwa risasi, lakini wewe ni mtu muhimu na tofauti na unavyodhani. Hivyo hatuwezi kukua, labda baadaye ukienda kinyume na sisi, aliniambia. Hakuniambia kile kidonge ni cha nini, lakini alinishurutisha ninywe. Nilikunywa na akanichunguza ili kuthibitisha kama kweli nimekunywa. Baada ya hapo alitaka nirudi nyumbani na alinipa watu kunirudisha kwa mtindo ule ule wa kuyaziba macho yangu hadi niliposhushwa umbali kidogo karibu na nyumbani mwangu. Sikuwa na amani sababu ya kile kidonge, lakini pia sikujihisi tofauti yote ile. Wasiwasi ulinifanya nisile siku hiyo. Nililala tu. Nilikuja kushtuka nikiwa nipo sehemu ambayo sielewi, mwili wangu ukiwa na drip ndogo ya maji ikiwa inatoma taratibu kwenye mishipa ya damu. Bado tunaendelea kupata historia ya maisha ya Kamanda Adjutant Sergeant Yasini Osinga. Mwendelezo wake unakujia kwenye sehemu ya 20.